Wapendwa watazamaji, tutakwenda Nairobi, Kenya, na tutashuhudia namna ambavyo jiji la Nairobi pamoja na uzuri wake na yote ambayo tunayajua mazuri katika jiji hili ambalo kwa kweli ni moja ya majiji makubwa katika Afrika Mashariki, na limekumbwa na mvua za hivi karibuni ambazo zimekuwa mvua kubwa, ingawa zimenyesha kwa muda mfupi katika jiji la Nairobi katikati, CBD, na madhara yake ni makubwa. Sasa ninawaachia mtazame namna ambavyo mafuriko haya yamesababisha shida sehemu mbalimbali katika vitongoji vya jiji la Nairobi. Karibuni mjione.
We start the bulletin this evening with an update on ongoing heavy rains in Nairobi and the flooding they are causing. We continue to receive updates from various areas of Nairobi where there is flooding from Nairobi West, South C, South B, and along Uhuru Highway. Homes are submerged in some areas, with power outages reported in areas such as Nairobi West, with the rain still ongoing and the surge of rainwaters also felt in the Kilimani area, the city center, and many areas of the capital.
Wewe utalala sitting room. Yeah. Mulale sitting room juu. Sasa room yangu ni full. Mulale sitting room. Sasa mtafloat tu. Mulale sitting room. Room yangu iko full. Sasa Fabian, utalala hapa. Uzuri utakuwa una float tu. Hii haina shida. Haina shida, mna float tu.
Mambo ni live kabisa. Itakuwaje watu wangu wa nguvu eh? Mlisema drainage za Nairobi ziko sawa. Hapa niko ni Moi Avenue, hapa karibu na Kenya National Archives. Na ninataka muone eh? Hapa ni Kenya National Archives eh? Hapa ni Moi Avenue. Unaona vile mvua ni mingi sana. Hapa ukipita ni lazima uingie kwa maji, au sio? Eh? Tulisema ni lazima hii city ita change because it's a city of order, a city of hope and a city of opportunity, au sio? Angalia uone, angalia tu uone. Mambo ni live. Angalia tu uone. Hapa mambo live kabisa. Unaona eh? Mambo live ni aje? Mambo live, angalia barabara hadi huko imejaa. Mambo ni live, mambo ni live. Hiyo nduthi imezima hata iwezi enda. Maji ni mingi sana, eh? Mambo live, unaona eh? Hii ni Nairobi yetu. Unaona vile inakaa. Tulisema lazima hii city ita change because it's a city of order, a city of hope and a city of opportunity. Angalia tu mafuriko huku. Huku ni mafuriko imejaa. Eh? Mambo ni live. Eh? Ni mbaya, hii ni mbaya walai. Mambo live kabisa. Eh? Unaona eh? Mambo ni live. Eh? Mambo iko live, mambo iko live. Ni aje? Uko sawa? Utafika tu. Angalia, angalia tu. Mambo live kabisa. Unaona eh? Mambo ni live.
Ĩyo nĩ ĩyo kurugucu njoro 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 taini njoro taini.
Rĩu ĩkwata rĩu ciothe rĩu nona ũguo yathiĩ.
Ĩyo.
Neno.
Hebu fungua hii. Kiasi tu.
Cheki. Ni mbaya hivyo, cheki tu.
See how people are being rescued. Ona huko hivyo.
Cheki huko. Hiyo ni basi. Watu wanatoka hivyo.
Mvua ni kama hayo, mambo ya mvua ni kama hayo. Mimi nilibahatika nikapenya nikafika kwangu. Mvua inakujanga na jam ama barabara inakuwa ndogo, ieleweki.
Oh my goodness. What? Ah, hii ni mbaya. Ai, Lang'ata Road. Hapana. Guy. Hiyo ni stima zimepotea.
Mpaka stima zimepotea.
Oh.
Aki God tu aki protect sisi wote tu aki. Mimi naona tu aki.
Hebu ona wase.
Aki babe, hii Mercedes iko hapa iko karibu kuingia kwa maji yote kabisa.
Eh? Hebu fungua
Eh, babe, nakuonyesha
Guy. Ona.
Aki Mungu tu amlinde aki hii yake najua aki imejaa maji ndani.
Sasa noma ni
Hata haiwezi rudi nyuma, haiwezi enda mbele, haiwezi yaani
alafu sasa unaona kaa kuna hiyo gari yenye hawa wase wamesaidia. So I think maji imeingia, I think kwa engine. Unaona? Mungu tu saidia watu wako.
Shopping center hiyo, South C Shopping Center, no Marubis. Magari yameingia ndani ya maji ya, ona. So be careful na hii barabara eh.
Simu.
Wangenunua hii kitu hizi chuma hii.
Mbaya.
Itabidi hapa, itabidi. Mimi nasemanga the day never forget. Ndio hii.
Nairobi CBD, dakika 2 za mvua, 2 minutes, watu washaanza baa kukwama. Sakaja must go. Na ni kama hata amegonga kitu. Oh my goodness, this is so bad.
Ya wapendwa watazamaji, hali ndio hivyo kama mlivyoona. Ya kila mara mvua ikinyesha, barabara zinakuwa hazipitiki, msongamano unakuwa ni mkubwa wa magari, yani jam inaongezeka, na kuna hatari pia hata kwenye highways na expressways maji yanajaa kama vile ni mto. Last time tumeona, tumeshuhudia kwenye hii channel ma expressway ikiwa imefurika, maji yanamwagika chini kama mto. So solution ni nini? Kazi kwenu, kama ulikuwepo katika moja ya hizi changamoto, hebu tuambie mliweza kusolve vipi na mliweza kutoka na ene pia maki mtu mwingine kuonyesha kama wewe uko salama pale ulipo. Mpaka wakati mwingine, asanteni.
Imagine hapa ni Kenya. Na wewe hujui hapa ni wapi. Nataka mtu mmoja tu aniambie hapa ni wapi. Niko Kenya tu, sijatoka Kenya, lakini hapa si watu wengi wanaweza ingia hivi hivi. Hapa labda uko umetoka tourist, yani vitu kama hizo tourist, mtu ako na pesa kidogo kidogo kama 300,000 hivyo.
Hello boss, salam alaikum. Me today no come job, job no coming today. Me water too much, road, road, water too much, water, yes. Water too much, road, no job coming today. Yes, today no me job. Water, water, road, water too much, me water, road, no come.
Wewe nani simamisha?
Jai. Ishaenda hizo. Oi, oi. Wa. Jai. Hiyo.